BLOBO TV, kinara cha habari.
Kwaje? Ria nipo na watu fulani wa Flava Music. Naitwa Wolf Chat Madharau. Nao nataka ujue mmoja kati ya mwingine jina lake. Nianze upande huu. Bro, unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina natambulika kama Fire Neo. Nikizani katika mziki wa kizazi kipya mimi nipo sana tu. Mashabiki wananifahamu hilo. Ya, kama hivyo.
Ya, mimi hapa naitwa Fit Lady jina langu.
Ya, mimi naitwa The Hero.
Ya, naitwa Embrace hapa the place, unaweza kaniita GK G Embrace.
I'm Sniper Badman Watagwan.
Ya, mimi naitwa Meto, kwa Kifaransa unaweza ukaniita Metal.
Sitakaji kubonga sana, naitwa Beka Nice Mnyamwezi.
Okay, Young True.
E bana, da siku ya leo tulikuwa na unyama fulani wa kumwaga mwanetu Kindondondo, lakini ni majonzi, ila ni furaha kwa kuwa amehama hatua moja na nyingine. Sasa hizi mimi naweza nikasema tu sitaki kujua, lakini nataka nijue wewe utaipokeaje taarifa hii kutoka kwa mmoja kati ya wanangu wa Flava Music kuhusu habari ya Kindondondo kuondoka. E bwana bro, wewe unajisikiaje kuhusu Kindondondo kuondoka?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya pigo kubwa kwa sababu Kindondondo kama Kindondondo alikuwa ni moja kati ya jeshi jemedari kama alivyokuwa anajiita generali, na alikuwa jenerali kweli, mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana. Naweza nikasema kwanza, mara ya kwanza mimi nimekutana naye kwa mazingira ya kutatanisha. Tumekutana studio tukawa tumefanya ngoma siku hiyo, na mpaka leo hii Mungu akaja tena akatukutanisha. Yaani naweza nikasema na huzuni sana kwa sababu nimempoteza. Sio kwamba tumempoteza, anasafiri ameenda mbali, lakini kwa sasa nahisi kwamba ile kuwa naye karibu hatutokuwa tena karibu, labda kwenye mawasiliano ya simu tutumie utandawazi wa kizungu kama hivyo yani, lakini na huzuni sana.
Sawa sawa, Kindondondo alikuwa ni mtu wa hivyo kwa upande wako, lakini siwezi kujua bwana dada yangu Kindondondo alikuwa ni mtu wa aina gani kiupande wako?
Yaani ni mtu mkubwa sana kwa upande wangu. Kwanza Kindondondo ni mcheshi sana. Yaani kwa vitu ambavyo nitavimiss, kwanza ucheshi wa Kindondondo, aweza akaficha kwanza meno yake. Yaani mtu tu simple sana. Hicho ndo ambacho kinanihuzunisha sana kwa kweli.
Okay, kiupande wa kazi Kindondondo mi sitaki kusema sana, nataka nijue kutoka kwa brother. Bro, Kindondondo aliwahi kukunyima opportunity yoyote kiupande wa kazi?
Domia hakuwahi kuninyima opportunity yoyote because ni mtu peace sana na anajua kulove watu wengine. Yeah, kwao nilikubali sana na nikarespect anavyoishigi na mimi nikamuiga jinsi anavyoishi. Kwao ni mtu peace sana na ni muhimu kwetu sana.
Asante. Brother, unaweza ukaongeaje kuhusu Kindondondo?
Ya, unajua mimi Kindondondo ni mtu ambaye nimemzoea sana na siwezi nikasema mengi, namtakia tu safari njema huko aliko, atukumbuke tu mambo kama
Niseme amina, amina sana kwake Kindondondo. Mwenyezi Mungu akusaidie sana bro, ufike salama. Sina mengi ya kuchonga. Asante na chao.
BLOBO TV, kinara cha habari.